Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wapenzi mnaonisikiza, ninawasalimu hujambo. Leo mada yetu tutazungumzia riba. Mada yetu ya leo ni mada yanayohusikana na riba ama mapato unayoipata kwa kitu au kwa bidhaa. Riba ni nini? Riba ni faida unayoipata kwa kitu, unayoipata kwa kitu. Yaani ile faida unayoipata ama unayopata kwa bidhaa ulio nayo, kama jinsi ambavyo vile mimi niko hapa nikapatiana hii maiki, nikapatiana kwa shilingi 100. Maiki ni ya shilingi 100, lakini yule niliyompatia aniletee na faida juu. Umenielewa nikidhani? Yaani riba ni kile unachokipatiana alafu yule uliyempatia akurudishie na faida juu. Hiyo ndiyo maana ya riba. Na riba ni haramu. Na Mwenyezi Mungu amehalalisha riba katika biashara na akaharamisha riba za mikopo munayo ama munazo zikopesha. Na riba imefanya watu wengi wamepoteza makao, na riba imefanya watu wengi wamepoteza biashara zao, na riba imefanya watu wengi wamehama muji, na riba imefanya watu wengi wamepotea, na wengine wamefanya, riba imesababisha huenda hata wanawawa ama wanakufa ama wanajiua kwa sababu ya riba. Mwenyezi Mungu anatueleza katika Qur'ani, tusaidianeni, na kaharamisha ama akahalalisha riba na riba ya biashara ya bidhaa unayoinunua, ununue bidhaa ukaiuze, faida ulioipata juu, hiyo riba Mwenyezi Mungu ameiharamisha, na akaharamisha ile bidhaa unayoigomboesha. Umpe mtu bidhaa hiyo alete na faida yake juu yake. Umpatie kiti moja, anaporudisha arudishe viti mbili, ama unapompatia kiti moja arudishe kiti na stulu. Sasa hiyo stulu hiyo ama kile alichokiongezea juu ndiyo tunaita riba ama kinaitwa riba. Na riba imefanywa ama imesababisha watu wengi maisha yao kuharibika, biashara yao kuharibika kwa sababu ya riba. Na riba dhambi yake ndogo Mwenyezi Mungu amekuwekea wazi. Dhambi ya riba ndogo, yani malipo ya riba utakayolipwa siku ya Kiyama, ama dhambi yake ndogo ni sawa sawa na yule mtu aliyeingilia mamake mzazi. Hiyo ni hasara yani tu, ama mshahara wake, faida yake tu, ama mshahara wa dhambi, dhambi lake tu, lile dhambi ndogo ni sawasawa na mtu aliyeingilia mamake mzazi. Na riba, kwa hakika watu mnaopeana riba sana sana zinahusiana na mikopo ya pesa. Hapo ndipo ningependa siku ya leo tuzungumzie, kwa maana watu wengi ndiyo sasa njia bora ambayo hiyo tu ndiyo njia ambayo tumeishika kila mtu ama kila mwanadamu amehusika katika mikopo. Na mikopo hiyo kukopa sio mbaya. Qur'ani inaruhusu kukopa, ndiyo njia moja ya kusaidiana, lakini katika ile mikopo Mwenyezi Mungu amekataza na akaondoa riba na akakukataza kama wewe unayesaidia, saidia, lakini usije ukaitisha riba, kwa maana riba madhara yake ni makubwa muno kuliko faida zake unazozipata hapa duniani. Riba faida yake unafaidika hapa duniani kwa sababu ulipeana 5,000, 1,000 ukaletewa 2,000, 1,000 ukaletewa 200, 1,000 ukaletewa faida. Kitu chochote unachopeana ukaletewa interest yake juu, kikaongezekewa juu. Riba ni ile interest ambayo inaongezewa juu. Hiyo ndiyo riba ambayo Mwenyezi Mungu amekataza. Riba ni mtu kukupatia shilingi 100 ukamletee na shilingi 20 juu yake kwa sababu amekusaidia kukutoa katika dhiki. Hiyo 100 uendo ulikuwa na mgonjwa, lakini kuliko akupatie bure, akatumia mbinu, akajua kabisa uko na shida, lakini akasema wacha nikukopeshe hii shilingi 100 uniletee na shilingi 50 juu. Na wallahi kwa sababu huna mbele wala nyuma, ukachukua ile shilingi 100 kununua dawa, labda mtoto wako ni mgonjwa, mke wako ni mgonjwa, familia yako ni inagonjeka. Lakini Qur'ani kakukataza wewe unayefanya yale mambo kukopesha mtu bidhaa au pesa alafu faida yake akuletee juu yake, imekataza na ni haramu, na ni haramu tena, imerudia ni haramu kabisa. Faida zake ukitazama hapa duniani, yule anayekukopesha anapata faida kuliko wewe uliokopeshwa. Watu wataulizwa ni vipi na wewe ndio umepewa ukafanyie biashara, wewe ndio unafaidika kwa sababu unapata faida ndani ya hiyo biashara. Leo kaa chonjo, kaa wazi, kaa rada, ukasikize vizuri mawaidha haya. Yule anayekupatia pesa, hasara yake ni wewe kukukopesha pesa ukatoroke na pesa, na faida yake ni kukukopesha wewe pesa ukalemewe na mzigo wa kulipa ili aje akunyang'anye vyako akafaidike. Mnielewe vizuri. Yule anayekopesha faida anayoipata ni kukukopesha wewe pesa ukashindwe kulipa, aje akupokonye vyako vyote. Umelipa nusu, aje akupokonye kiwango ya kuzidi hata ile nusu. Ndipo unakuta unapochukua mikopo riba yake inalemeanga wengi, wanaweka riba ya kulemea wengi kwa sababu ya haya mambo ninayokueleza mawili au matatu yanayosababisha huenda watu wengi wakashindwa kulipa zile pesa.
Yule anayekupatia pesa zile, yeye anaomba sana miungu yake au Mungu wake ili wewe ushindwe kulipa, ndio aweze kufaidika mara 10 ya kile alichokupatia. Na unapolipa ile pesa, kama aliweka 1,000 akaweka shilingi 200, ukailipa, hatafaidika vizuri sana kama jinsi ambavyo unakosa kulipa ile pesa, ikakulemea ikawa mzigo. Ni heri aenda akalandalande, akazunguke, akatumie shiriki zile pesa akaziweke chooni, ili awe ndiye akukopeshe, zikose manufaa yoyote. Unaposhika pesa inaishia katika magonjwa, unaposhika pesa inaishia katika dhiki, unaposhika pesa hizo zinaishia katika matatizo. Bila hata mwezi ijaisha, ulipewa shilingi 50,000, 100,000, inaisha kabla ya mwezi, na ulichukua hiyo pesa ni ya biashara. Unapochukua pesa hivi unakuta mtoto anaanza kugonjeka. Unapochukua pesa hivi ndio mashida yanazidi. Unapochukua pesa hivi sijui ndio ukashikwa ukapelekwa jela. Yaani hizo pesa kuliko ziingie katika biashara, hizo pesa zinaingia katika matatizo, kwa maana hizo pesa ni haramu, zimefanyiwa vimila, zimefanyiwa mambo yasiyokuwa ya kawaida, ili wewe uweze kulemewa, ili vyako viweze kuzama. Na wale wale wanaokopesha pesa, ukitazama vizuri, wawezi wakakukopesha pesa kama wewe una chochote. Sijui kama mnanielewa hapo. Ninaweka wazi vizuri munielewe, ili tuweze kwenda mmoja baada ya mengine. Yule anayekukopesha zile pesa, maombi yake, dua zake ni wewe uweze kushindwa kulipa zile pesa. Na kama mtakuwa wateja wake zaidi ya wawili watatu, munalipa pesa vizuri, munalipa pesa sawa sawa, kinamkera muno, kwa sababu faida ile anayoipata ni ndogo sana kuliko ile faida anayoipata kama wewe umekuwa mwenye kushindwa kulipa zile pesa. Na zile pesa aweza akakupatia wewe mwenye una lolote, na zile pesa hawezi kukupatia bila kushikisha kitu chochote. Lazima akikupatia shilingi 5,000, lazima waje kwako wapige hesabu ya bidhaa zako zinatoka katika zaidi ya shilingi 50,000 ndiye aweze kukupatia shilingi 5,000. Na hiyo shilingi 5,000 anakupatia, wallahi wa billahi thumma tallahi, hizo pesa zinakuanga msiba kwako. Unashindwa kulipa shilingi 5,000 aliyokupatia, kumbe zile pesa kabla hajakupatia hizo pesa amezipeleka kule chooni, zimeshinda chooni. Hizo pesa majini yamelalia, hizo pesa zimeshinda kwa waganga, kwa wachawi. Na anapokupatia zile pesa, hiyo sako yao inapokupatia hizo pesa, wallahi wa billahi thumma tallahi, hizo pesa hata ukipewa shilingi 1,000 huwa inakushinda kulipa hizo pesa, zinakushinda kuzilipa. Na wallahi vyako vyote vitazama na watakuja wabebe kila kitu, ubaki bure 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 kabisa. Wallahi utaanza step 1 na utasema ngelaiti ningejua singeweza kuchukua ile pesa, ningebaki na shida yangu hii moja kuliko vile nimebebeshwa msiba nisio uweza. Wallahi riba ni sawasawa na msiba. Riba ni sawasawa na msiba. Na wale mnaokopesha watu pesa, kama uko na uwezo wa kusaidia mtu, iwe ni ndugu yako, kakako, na ni mjomba yako, jamii yako, kama uko na uwezo wa kumsaidia msaidie. Na kama uko na uwezo basi unataka uko na uwezo wa kumwenua, mpatie shilingi 1,000, muandikishane, ili baada ya pale, kwa sababu Qur'ani imesema vizuri, mnapopatiana bidhaa ama pesa, mnapokopeshana mkopeshaneni na muepukane na riba. Kama ulikopesha shilingi 10,000 utarudishiwa pesa zako 10,000. Nikaambia muandikishaneni chini hiyo bidhaa, kama Ulipewa shilingi 10,000, unaposhindwa kulipa lazima uweke shahidi ama uweke kitu tunachoita ni garanti kinachokusimamia wewe unaposhindwa kulipa ile pesa. Kama ulipewa shilingi 10,000, andikishaneni kama ni TV ya 10,000, wauze hiyo TV ama muandikishane TV. Kama hiyo TV mtauza shilingi 20,000, mtoe ndani 10,000 mliokopesha, mpatiane, mchukue 10,000 faida ya shilingi iliyokuwa juu yake ya hiyo TV. Kama TV mliuza 20,000, patianeni kata 10,000 ziende katika deni na shilingi 10,000 murudishie mwenye bidhaa yake. Lakini wanadamu wa kisasa wa zama hizi, mtu anapokupatia pesa shilingi 10,000, shilingi 50,000, shilingi 100,000, mkaandikishana bidhaa zako, wanaandika zaidi ya bidhaa. Kama ni shilingi 100,000, wanaandikisha bidhaa za shilingi elfu mia, yani wana 500,000, elfu ama 1,000,000. Wanaandikisha bidhaa za shilingi 300,000, 400,000, 1,000,000, 200,000, wanaandikishana bidhaa na unapewa shilingi 100,000. Imagine. Ili wewe ushindwe kulipa, wanapochukua zile bidhaa za shilingi 200,000, 300,000, wanapozichukua hizo na imagine si ati ulipewa 1,000, 100,000 ukashindwa kulipa yote, uendo umelipa hiyo pesa ikaja ikakulemea katikati ya 50,000, ikakulemea kota ya shilingi 25,000 ama ikakulemea shilingi 10,000, lakini itakuwa ni changamoto. Watakuja kwako na watachota bidhaa zako za shilingi 200,000, 300,000, watabeba zote, na hiyo pesa itahesabika na hizo bidhaa zote zitaenda na utarudishiwa kamwe. Pia ile pesa iliyobakia ya hiyo riba iliyokushinda kulipa ama ile balance iliyobakia kama ni shilingi 20,000, watakaa watakuja kwako immediately unapolemewa kulipa ile pesa, ama hiyo pesa inapogeuka kuwa msiba kwako, kuwa mzigo kwako, wanakaa ili siku ziendelee kusonga. Kama ulikuwa umebakisha 20,000, wanakupatia muda, kama watakwambia tumekuongezea siku fulani uweze kulipa pesa zetu. Kumbe sio kukuongezea ili ukae mwezi, miezi mbili uliopatiwa kama ofa, wanasema ni ofa, kumbe sio hiyo. Hiyo miezi ikishafika ndio wakuja kwako kubeba, ili hizo wanataka hizo pesa. Kama ilikuwa umebakisha 20,000, wakuambie sasa hii pesa imepita, yani imeruka sasa, sio 20,000, imezaa sasa inaelekea shilingi tena, hata inaweza ruka hadi pakipita 100,000. Wacheni kufanyia watu wenye mmepewa uwezo wa pesa, wacheni kufanyia binadamu unyama. Enda sawa sawa na kanuni za Qur'ani na suna za Bwana Mtume Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Utakuta ile pesa imezaana, imezaana, imezaana kwa sababu ya kuchelewa ama kwa sababu ya kuchelewesha kulipa ile balance uliyobakisha ya shilingi 10,000, na zitazaana kwa muda wa miezi miwili. Wanakuambia hiyo pesa imezaana kwa sababu ni pesa za biashara, riba yake imepanda, interest yake imepanda, iko juu, imezaana mara 5, na watakuambia uweze kuongezea, aidha ulipe 100,000. Kama ulishindwa kulipa 20,000 ikawa msiba kwako, ndio utakuwa na uwezo wa kulipa 50,000 ama 60,000 iliyoongezekewa iliyozaana kwa sababu ya kuchelewesha hizo pesa zao. La hasha. Ndipo Qur'an ukione na kukataza, hepukaneni na riba. Wallahi wa billahi, kila chochote Qur'ani inachokikataza kina madhara yake, na madhara yake ni mbaya muno, na madhara yake huwa sana sana inazaa umauti. Ndipo umeona Qur'ani inapokukataza, ni afadhali sijui uepukane na suna za Mtume, ni heri basi iwe ni suna kuliko kuwa ni aya ya Qur'ani. Kwa maana suna Sio masti ufanye, aidha ufanye au uache. Lakini aya za Qur'ani iliyoteremka kutoka mbinguni ikatimizwa katika kitabu na kitabu ikakamilika ikaitwa Qur'ani. Wallahi wa billahi, chochote Qur'ani inachokukatazwa jua ni haramu hapa duniani na ni haramu mbinguni, kuliko hata ili suna, kwa sababu Qur'ani, suna za Mtume kuna farudh na suna. Qur'ani ni farudh, ni farudh, lazima uepukane nacho, ikishakukataza imekukataza. Na suna aidha unaweza fanya ama ukose kufanya. Suna za Mtume ni sana vile utasikia kusalamia mtu ama kumtolea mtu salamu ni suna, lakini wewe uliyetolewa salamu ni wajibu kujibu salamu, na usipojibu ni madhambi. Na yule wewe kukosa kutoa salamu ni suna, si must utoe salamu. Usipotoa salamu sio dhambi, lakini yule aliyekutolea salamu ukakosa kujibu ni dhambi. Ndiyo tunaitwa ni wajibu, ni farudhi kujibu salamu, na ni suna kukosa kutoa salamu. So kitu yoyote ambacho unasikia ni wajibu ama ni farudhi, chochote kilichokatazwa, farudhi ni kitu ambacho ni must. Ikikukataza imekueleza ni must uepukane nacho, kwa sababu madhara yake ni musiba. Chochote Qur'ani imekikataza katika Qur'ani, ukifanya wallahi madhara yake inakuanga ni umauti, ama faida yake, mshahara yake inakuanga ni umauti. Ni wangapi wanajiua kwa sababu ya madeni? Ni wangapi wanapoteza vyao kwa sababu ya riba? Ni nani saa hizi anaweza kuwa na utu wa kukukopesha shilingi 5,000 ukamrudishia 5,000 yenyewe? Bali kila mwanadamu aangalii msaada, bali anaangalia faida. Kila mtu anaangalia faida, aangalii hasara. Na ni heri upate hapa duniani hasara. Wallahi 5,000 uliyoipatia, 5,000 uliyoipatia mtu ikamsaidie na kurudishie, ina faida kubwa sana siku za kiyama kuliko faida za hapa duniani, kwa sababu umempatia. Na katika Biblia imesema ni heri sijui uwe mwenye kukopesha kuliko uwe mwenye kukopakopa, kwa sababu mikopo mikopo, ukiwa mwenye kukopakopa ni sawa na laana, ni sawa umelaaniwa. Na yule aliyekopa kila alichokikopesha Mwenyezi Mungu atazidisha ama kitabarikiwa na kitakuwa na mapato. Wewe unayekopesha ama unayesaidia kwa upande mwingine, kwa Kiswahili mzuri, unapokuwa na roho ya kukopesha, yani kupatia mtu pesa ikamsaidie mwishowe akakurudishia pesa zako zile ulizompatia, kama ni 5,000 akurudishia 5,000, iko na faida bora hapa duniani na siku ya Kiyama, kwa sababu Mwenyezi Mungu ataweka ndani hiyo pesa baraka, na yule pia atakuwa na wepesi wa kurudisha ile pesa, kwa sababu ulimpatia imsaidie mtoe katika shida, na tena sio kumpatia pesa kumwongezea msiba wa riba na dhiki. Na tena isitoshe, hadi pako unafunga zile pesa, unaweka zile pesa ziishi kwa choo, zikae kwa choo, unaweka zile pesa zikae kwa majini yalalie hizo pesa unapeleka kwa wachawi kufunga ili wale unaowakopesha, kwa sababu ni biashara, unatafuta faida mingi kuliko kuliko kile kitu ulichokiweka ndani yake, hadi paka unatafuta mbinu ya kufunga zile pesa ili mtu ashindwe kulipa zile pesa, ili kuwe ni faida kwako, uje ukabebe vyake, wewe uweze kufaidika. Ndugu wapenzi mnaonisikiza, haya yote ninayoyatamka kinywani mwangu si maneno yangu, bali ni maneno ya Qur'ani na ni maneno ya Bwana Mtume Nabi Muhammadi sallallahu alayhi wasalama. Na wallahi wewe unayefanya kama ni mfanyibiashara, nilikuja kuzindua kitu kimoja. Ninakuomba ama ninakushauri kama wewe mfanyibiashara, ni heri uwe na biashara ya shilingi 100, lakini ni yako inakuita jina, hakuna mtu anakudai, kuliko kuwa na biashara ya milioni 20, faida yake ni milioni 20, lakini imejaa ndani madeni, kwa sababu hakuna kitu utafaidika nacho. Usidharau kazi yako kama ni ya halali ambayo Mwenyezi Mungu amekujalia. Wallahi, kama Mungu ndiye alikupatia ile kazi na ni ya haki, haina madeni ndani, hiyo kazi itakuwa ni ya baraka na hiyo kazi itakufaidisha, kwa sababu ile bidhaa yako unapoiuza, ile pesa unayopata ya kwanza tu ni kuongezea stoko yako na kuweka akiba yako ya kukusaidia maisha ya baadaye, kuliko zile biashara unazozimiliki za madeni za mamilioni, faida zake ni mingi, lakini ni za riba na haina faida ndani, haina baraka ndani. Hizo bidhaa unazouza, unapouza hivi, kazi yake ni kulipa madeni hadi paka ustukie umefirizika. Na kitu kinachotuletea shida, utakuta muuzaji, wafanyibiashara, unapokopa pesa unasahau kuwa ya kwamba faida ya kwanza inakuanga ni ya mwenye pesa, ndio uweze kuvuna ya pili ndio iwe yako. Na kwa sababu ile deni huenda ikuingi ya kulipa mara moja, na pia wewe hiyo deni inakupumbazanga unapouza pesa ya kwanza, unasema ni heri nimpe nusu nikabaki na nusu nikaongezee, ndipo nakuta sasa inazaa msiba wa kulemewa na yale madeni. Tuepukane na madeni. Mwenyezi Mungu atuepushane na madeni. Mwenyezi Mungu atuepushane na riba. Atupe biashara zetu hata kama ni kidogo, lakini zikuwe ni za haki, biashara halali, biashara ambazo ziko na baraka, hata kama ni kidogo lakini ziko na baraka. Wallahi, hata kama ni kidogo utavuna heri na utafaidika hapa duniani na utapata nafasi hata at least ya kutoa zaka na sadaka. Ndugu wapenzi mnaonisikiza, yangu mimi ni kuongea, wewe msikizaji ndio mwenye kuamua. Ushauri tu nakupatia ili wewe uweze kuamua kama wewe. Ukiona ni sawa sawa ufate, ukiona sio sawa sawa usifate. Na kawaida ya mwanadamu yoyote amejaliwa ile, yani sheitani amemjalia hiyo nafasi ya kupuuza. Kawaida ya mwanadamu ni kupuuza, na yakikupata faida yake ni kujuta kama kawaida. Epukaneni na madeni. Kama nyinyi mnaosaidiana, iwe ndugu, kama ni kusaidia, saidia familia yako, saidia jamii yako. Kama ni kuikopesha, mpatie hiyo bidhaa atumie, kimsaidia, akurudishie bidhaa yako kama jinsi ilivyo, kulingana na kanuni na aya za Qur'ani jinsi zinavyoeleza, ili tuweze kuongoka na kuepukana na moto wa Mwenyezi Mungu na kuepukana na shari za riba ama shari za Mwenyezi Mungu, na tuweze kuepukana na yale Qur'ani iliyokataza, tuweze kushikamana katika kamba moja na tushikamane katika kamba ya Qur'ani, na wallahi tutaongoka kama tutafata vitabu vile vinavyonena. Wallahi umaskini utapungua, wallahi Kama maskini watakuwa ndio watakuwa wachache, kwa sababu kile kinachokufanya sisi kuendelea kuwa fukara zaidi ni madeni. Tunabeba misiba tusiyoweza kuiondoa ama tusiyoweza kujitoa hiyo mizigo. Ninashukuru sana mnaonisikiza, ninasema asanti sana. Mwenyezi Mungu awakume, Mwenyezi Mungu awalinde. Ninasema asanti. Msisahau kusubscribe channel yangu, subscribe na ulike, search Mawaidha ya Kiislamu by Sheikh Abrahamu Wekesa. Ninashukuru sana. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa taala wa barakatuh.